Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 3, 2024 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wazazi walia bei juu za vifaa vya shule. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema wazazi walia bei juu za vifaa vya shule. Lakini Kikwete afichua sababu kumteua Werema. Kikwete afichua sababu ya kumteua Werema. Hiyo ni habari inayosema kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 3. Bado kuna habari inayosema makamu mwenyekiti bara, kambi za Mbowe Lissu za tegeana. Kambi za Mbowe Lissu za tegeana wakati wafuasi wa vigogo wa juu Chadema wakizidi kuraruana. Mitandaoni, nafasi ya makamu mwenyekiti bara imeendelea kuwa ya moto huku majina mengine makubwa yakitajwa kuimendea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema madereva 30 wafungiwa leseni kwa ulevi Dar es Salaam. Madereva 30 wafungiwa kwa ulevi Dar es Salaam. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema kaya 16275 kunufaika na majiko ya gesi ya ruzuku mkoani Mtwara. Kaya 16275 kunufaika na majiko ya gesi ya ruzuku mkoani Mtwara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku Dr. Mwinyi aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Kizimbani Kiboje. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari inasema waziri mkuu ataka mazuri ya Jaji Werema yaenziwe. Huyu ni waziri mkuu Kassim Majaliwa ataka mazuri ya Jaji Werema yaenziwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku TRA BAKWATA kushirikiana kutoa elimu ya kodi. TRA na BAKWATA kushirikiana kutoa elimu ya kodi. Dr. Biteko ahimiza upendo, mshikamano na kuvumiliana. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za mbele. Kwenye gazeti la Machinga lenyewe kuna nini asubuhi ya leo? Lenye habari kubwa inasema Dr. Biteko ahimiza upendo, uvumilivu nchini. Na Kitila awashukia wanafiki kisiasa, aeleza msimamo. Ni habari ukurasa wa 3. Lakini habari kubwa inasema Rais Samia akumbuka Jaji Werema. Rais Samia amkumbuka Jaji Werema, amemtaja kama kiongozi shupavu aliyekuwa anazingatia maadili wakati wote, lakini mwenye misimamo katika utendaji kazi. Mwili wake wa agwa Karimjee. Majaliwa atuma salamu kwa niaba ya Rais Dr. Samia. Lakini Kikwete naye azungumzia mema yake. Lakini bado kwenye gazeti la Machinga kuna habari inayosema kaya 16,000 kunufaika na majiko ya gesi mkoani Mtwara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Naanza na habari inayosema Jafo amshukuru Rais Samia kwa kuwaletea maendeleo Kisarawe. Lakini vigogo CCM waanza kutajwa kumrithi Kinana. TRA kutoa elimu ya kodi kwa viongozi wa dini na vita ya ubunge majimboni yaanza. Mwito wa Itara awatishia wanaojipitisha pitisha kwake, asema wasipoangalia watagawana mbao. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na kuna habari inayosema balozi wa Marekani asifu viwango treni ya mwendokasi. Huyu ni balozi wa Marekani asifu viwango vya mwendokasi. Watano wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji katibu CCM Kilolo. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Mbeto ACT kimeshindwa mapema uchaguzi. Huyo ni Mbeto asema ACT kimeshindwa mapema uchaguzi. Dr. Mwinyi, chagueni chama kitakachodumisha amani. Lakini mke aomba taraka kisa mume kutaka warudi kijijini. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Na habari kubwa inasema wananchi vijijini wampongeza Rais Samia kushuka bei ya mafuta. Balozi wa Marekani asifu viwango vya SGR. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za mbele. Na Kassim Majaliwa aeleza Rais Samia alivyoguswa na kifo cha Jaji Werema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye lina habari kubwa. Inaanza na habari ukurasa wa pili. Serikali ipo tayari kupokea kidato cha kwanza. Serikali ipo tayari kupokea kidato cha kwanza. TRA kuwapa elimu ya kodi viongozi wa dini. Lakini madereva walevi 30 wafungiwa leseni miezi 6.
Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku ukurasa wa pili kuna habari kubwa inayosema Samia achangia milioni 100 ujenzi wa kanisa. Huyu ni Rais Samia achangia shilingi milioni 100 ujenzi wa kanisa. Biteko msiwazuie watu kugombea uchaguzi mkuu. Lakini Samia azungumzia weledi wa msimamo wa Werema. Marekani yasifu ubora wa SGR. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa 3. Na kuna maboresho ya kodi ya somo kutoka IMF. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna nini asubuhi ya leo? Lenyewe ni habari kubwa inasema TRA yajivunia kuvunja rekodi ukusanyaji wa kodi, lakini walengwa wa tasafu watakiwa kuchangamkia fursa nishati safi. Na rushwa kikwazo cha kuwapata viongozi wachapakazi makini. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Majira. Mikopo kausha damu ya itesa BOT yaendelea kutoa onyo kali kwa taasisi zinazotoa mikopo bila leseni, yasisitiza kuchukua hatua kali za kisheria kwa watakaobainika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Lissu awatamani viongozi wa dini uchaguzi wa Chadema. Lissu awatamani viongozi wa dini uchaguzi wa Chadema. Na Rais Mwinyi msijenge kwenye hifadhi ya barabara. Huyu ni Rais Mwinyi asema msijenge kwenye hifadhi ya barabara. Radi yaendelea kuua ng'ombe mkoani Rukwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Radi yaendelea kuua ng'ombe mkoani Rukwa. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye Zanzibar Leo kuna habari kubwa inayosema ZSSF ongezeni vyanzo vipya vya mapato, Balozi Sefu asema. Lakini Dr. Mwinyi chagueni chama kitakachosimamia amani. Huyu ni Dr. Mwinyi asema chagueni chama kitakachosimamia amani. Dr. Biteko ahimiza upendo kuvumiliana. Miradi ya maendeleo inalenga kuimarisha hali za wananchi. Huyu ni Hemedi asema, ukurasa wa pili. Habari inaendelea kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye kurasa za nyuma na magazeti ya michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza kuangazia gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa inayosema Zanzibar Heroes Kilimanjaro Stars kufungua pazia Mapinduzi Cup leo. Zanzibar Heroes Kilimanjaro Stars kufungua pazia Mapinduzi Cup leo. Yanga Mazembe mechi ya maamuzi. Lakini ujumbe wa kafu kutua Januari 15 kukagua viwanja. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Inaendelea kutuhabarisha kwenye michezo. Lakini Simba yatua Tunisia na matumaini. Hao ni Simba Sport Club watua Tunisia kwa matumaini. Na gazeti la Majira kwenye michezo inaandika Kili Stars na Zanzibar Hero kitawaka leo Mapinduzi Cup. Ni mchezo wa ufunguzi kushiriki timu 4. Yanga na TP Mazembe do or die kesho kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Upata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Simba yakiri kupata mapokezi mazuri Tunisia. Simba yakiri kupata mapokezi mazuri Tunisia. Yanga waleteni hao Mazembe. Lakini Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes kivumbi Mapinduzi Cup. Na huko anga za kimataifa kwenye michezo, Arteta mvulia kofia Nwaneri. Huyu ni Arteta mvulia kofia Nwaneri, habari kurasa 22 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru linaanza na habari inayosema uwanja wa Arusha wakamilika kwa asilimia 17. Mastaa Simba Yanga mzuka umepanda. Mastaa Simba na Yanga mzuka umepanda, lakini Simba ya watuliza mashabiki. Zanzibar Hero Kilimanjaro Stars kufungua Mapinduzi Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini bado kuna habari inayosema Beckham Victoria walivyopokea mwaka mpya kwa namna ya kipekee. Hiyo ni habari ya kimataifa, nasema Beckham mwanasoka wa zamani wa timu ya Manchester United na timu zingine, lakini na mwanamitindo Victoria walivyopokea mwaka mpya kwa namna ya kipekee. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru kwenye michezo. Lakini Raia Mzalendo lenyewe linaandika Ntibanzokiza kuungana na Morrison Kengold. Huyo ni Saido Ntibazonkiza naye kuungana na Morrison Kengold, na wakati wowote amekutangazwa Mwananchi. Ngoma tutaonyesha ukubwa wetu kwa Sufficient. Huyo ni Donald Ngoma asema tutaonyesha ukubwa wetu kwa Sufficiency. Hiyo mechi ya marudiano huko Tunisia. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo kurasa za michezo. Lakini kuna Machinga linaandika Simba kwa Sufficiency, bahati tupu mechi kupigwa mjini. Ameachana mkataba wa mtu Yanga. Ameachana mkataba wa mtu Yanga. TP Mazembe waanza safari kuifuata Young Africans, na Dickson Job avunja rekodi azindua kitabu. Dickson Job avunja rekodi azindua kitabu.
Kipa namba 1 Gaboni atua Tabora United. Lakini ligi ya Bongo tamu Ntibanzoki za kutua Ken Gold. Mgunda wa Mashujaa aishtaki, Mgunda wa Mashujaa ahitajika AC Vita. Huyo ni Mgunda wa Mashujaa ahitajika AC Vita. Na Chikola KMC ni swala la muda. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga kurasa za michezo, huku gazeti la Mwanahabari inaandika mashabiki wa Simba wampa muda Mpanzu. Mashabiki wa Simba wampa muda Mpanzu. Lakini msako wa pointi 3 muhimu dhidi ya TP Mazembe. Yanga waitana kwa Mkapa kesho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo, huku gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo ndio tunafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.